Yes, bana, that's what's up. Ni kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Tuko pamoja muda huu. Asante sana kwa Coca-Cola, asante sana kwa TTCL Generation T Solve, bila kusahau Serengeti Premium Lager. Tuko nao pamoja kwenye ENewz. Mimi naitwa Sam.
Vile vile naitwa Suzy. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha every day. My hair, my makeup, kila kitu kimekaa perfect kabisa. Asante sana kwa wanapatikana pale za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Karibu sana kwenye ENewz.
Of course, habari za Bongo na pia nchi ya Bongo nazipata hapa. Of course, kwenye headline kubwa leo katika Bongo tumetembelewa na Nape Nnauye na amefunguka kwamba hataki kuwepo katikati ya Ali Kiba na Diamond Platnumz.
Aha. Wow. Wala Diamond Platnumz.
Wote rafiki zangu, Kiba rafiki yangu, Diamond rafiki yangu, kabla hata sijawa waziri. So I think I should maintain.
Stay tuned for that. Lakini pia Dito yule mkalo masauti hapa Bongo, moyo sukuma damu na sio kitu kingine kabisa, anataka kuvunja rekodi nyingine tena Bongo kwa kutoa nini?
Acha kiherehere.
Mungu akipenda, mwisho wa mwaka huu atapata albamu yangu.
Stay tuned for that.
Yo.
Mo Music anaujutia na kutubu kabisa kuhusiana na mwaka 2016. Ni kitu gani ambacho Homeboy alipitia au kilimtokea?
Watu wanategemea kwamba wawe na watafute kiki, labda kuna ugomvi wa fulani na fulani, afu baadaye inakuja inatokea show au hivi na hivi. Hakuna mziki mzuri.
Yote hayo nayo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM.
Kutoka katika mitandao ladies.
She's got makeup, she's got hair, feki, eyebrows, feki, eyelashes, feki, lipstick, powder, kucha feki, everything is fake.
Everything. Listen, listen. Fine, it's okay. Listen.
Listi ndefu ya wadada wote utasikia wanasema I want a real man, nataka mwanaume aliyeko real, sitaki mwanaume anayefeki maisha. Wewe hapo ulipo una Kichina, una kucha sijui za Kibrazili, una nywele za Uruguay, una shepu la Kiyahudi, kila kitu ni feki na unataka mwanaume real. I want a real man, real man, real man labda umchore. Hapa ni feki feki, mwendo wa mapicha picha. Fair.
Tusichangare changare, tusichangare changare, tusichangare changare, tusi tusi tusi.
Hii ni ENewz Short Back. Miaka 8 iliyopita, mwinyi wa Bongo Flava tokea jiji la mapenzi Tanga, Matonya aliishika Bongo Flava kwa mega hit yake Anita, akiwa ameshirikiana na Queen wa Bongo Flava Commando Lady Jaydee.
Siku zote uko safarini kuniacha mimi upwekeni. Mimi nilikupenda sana we mpenzi.
Lakini baadaye wakali hao wawili waliingia katika vita nzito ambayo haitasahaulika. Januari 17 mwaka 2015, Matonya alishtushwa na kitendo cha Lady Jaydee kuposti picha yake katika mitandao ya kijamii akiwa amelala vichakani hajitambui. Matonya alifikia uamuzi wa kutaka kumburuza Commando Lady Jaydee mahakamani. Matonya alidai picha hiyo aliipiga wakati anatengeneza video wimbo wake Homa ya Jiji. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Waliniambia nikuache wewe ili mimi niishi mwenyewe, masikio nikaziba, vipi niishi bila wewe? Wakasema utonisamini wala ya kunijia akilini, usikita wakapiga jua wendo wa maishani.
Alright, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. I hope you enjoy show pia. E bana, sasa hivi ni time ya story ya town. Guess what? Leo bwana, kituo cha EastAfricaTV kimetembelewa na Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Yes, of course alikuwepo ofisini tukapiga naye story mbili tatu kupitia ENewz ya EastAfricaTV, basically kuhusiana na ile issue ambayo imeibuka hivi karibuni ya Diamond Platnumz kukabidhiwa ile bendera ya Tanzania wakati anaenda kuperform Gabon, au sio?
Yeah.
Yes, kwenye zile mechi kubwa kabisa za soka ambazo zilikuwa zinahusu mataifa tofauti ya Afrika. So we gotta give a shout out to Diamond Platnumz pamoja na kufanya bonge moja la show kule, ila kibongo bongo kuna watu walimind hivi, inakuwaje Diamond anapewa bendera kati anaenda kuperform, Taifa Stars wako wapi na issue zingine kaa hizo.
Yes. Very true. Mapovu.
So kulikuwa kuna challenges katikati ambazo zilitokea hapa. Mheshimiwa Nape Nnauye kupitia ENewz ya EastAfricaTV ananyoosha maelezo na kusema,
Exclusive.
Leo waulizeni Hivi kuna sheria, kuna formula inayosema huyu atapewa bendera, huyu hatapewa bendera. Hii la kwanza, kama ipo tuanzie mjadala wetu pale. La kwanza. Lakini la pili, katika historia ya nchi yetu haijawahi kutokea msanii akafikia level hiyo ambayo alifikia Diamond, kwamba ameitwa anakwenda kuperform mbele ya mashindano makubwa kabisa katika Afrika. Na kama mliona ameingia Gabon, amepokelewa na rais wa nchi. Sasa kwangu mimi, halafu na nikasirika, nimeangalia zile picha. Hebu fikiria Diamond alikuwa amekwenda hana bendera, wenzake wote wamevaa bendera za lakini pia nikaanza kuhisi nyuma yake kuna hii migogoro ambayo nimekuwa nasema siku nyingi, the Kiba and Diamond, msifikie mahali mkachukiana kwenye mafanikio. Hili ndilo ambalo pia mimi nilikuwa nalisema, nikasema tushindane kwa mafanikio, tusichukiane kwa mafanikio. Kwa hiyo nikasema hawa wanataka wamuingize waziri kwenye malumbano ya ambayo kwangu mimi wote hawa kwangu wote rafiki zangu, Kiba rafiki yangu, Diamond rafiki yangu, kabla hata sijawa waziri. So I think I should maintain kama kazi yetu ya sanaa imefanya kazi hapa ndani muda mrefu, imeshindwa kutoka, ikiwa imepata fursa ya kutoka na kwenda kuonwa na watu wengine, I think ni jambo la kujivunia. Lakini kwa kuwa hakuna sheria, kila mtu atafikiria anavyotaka. Leo wewe ukichukua bendera ya taifa ukajifunika, ukaamua uende nayo nchi yoyote unayoenda, hakuna mtu anakuuliza swali. Why Diamond?
Yes, basi endelea na ENewz on EastAfricaTV. Dito, Lemak Dito, moyo sukuma damu na sio.
Yeah. Mambo mengine acha kiherehere. Moyo, hey!
Yes, Lemak Dito is back again na anasema kwamba atathubutu kufanya kitu ambacho wasanii wengi Bongo mpaka sasa hivi hawataki kabisa ukifanya, ni kutoa album.
Wanaogopa. Yes. Album. Lakini mbona na Vikezo ameweza?
Of course.
Lakini pia Sami Sago anatoa Viro na Madanga.
Umeona eh? Wamebaki na vikenzo tu. But anyway, Dito anasema kwamba tamaduni za watu kupiga hatua na kwenda sokoni kununua album za wasanii sio tamaduni ya kawaida kuimplement kibongobongo, so tamaduni kama hizo zinatengenezwa au zinajengwa. Tumsikilize Dito.
Mungu akipenda, mwisho wa mwaka huu atapata albamu yangu ambayo itatoka katika hizo nyimbo nyingi ambazo nimeshazirekodi, lakini naendelea kuzirekodi. Kama hapa sasa hivi umenikuta studio, maana yake na rekodi. Umeshanifahamu? Kwa hiyo kuna ambazo tumerekodi nyingi sana, lakini kuna ambazo tunaendelea kurekodi nyingi sana, and then tutachagua sasa zipi zike katika album. Album ipo next year. No, not next year. Mwaka huu mwishoni album itakuwepo, watu wataipata.
Udhani labda itakuwa muda mrefu sana hapa.
Anahitaji kutoa nyimbo kadhaa hapa katikati. Nahitaji kutoa nyimbo kadhaa. Moyo Sukuma Damu ni wimbo wa kwanza. Ushatosheka mwanangu. Unaona kama vile album itoke sasa hivi. No. Atatoa nyimbo kadhaa ambazo tutazipa nafasi kwanza ya kujenga fan base yetu vizuri na kukuza hii brand yetu ikae vizuri, and then tuingie katika hiyo biashara ya album. So tuna track kadhaa ambazo tutatoa, and then baada ya hapo sasa tukijiridhisha kwamba kwenye soko tuko vizuri. Kuwa na utamaduni wa kula asali. Lakini siku moja nilifika katika supermarket moja, siwezi kuitaja, nikakuta asali imepakejiwa, wameipackage vizuri, nikaiona. Nikasema isee, naitaka hii asali. Umeshanifahamu eh? Toka siku hiyo mpaka leo ni mnunuzi mzuri wa hiyo asali kila ninapokwenda katika hiyo supermarket. So utamaduni unatengenezwa, haukai tu. Utamaduni unatengenezwa. Utamaduni wa watu kununua product yako inabidi wewe mwenyewe utengeneze, uangalie unafanyaje ili watu wanunue hiyo product yako, kila mtu aitake hiyo product yako. Hatukuwa na utamaduni wa kunywa maji kwenye chupa, tulikuwa tunakunywa kwenye mitungi, lakini umetengenezwa ule utamaduni na waliokuja na hiyo biashara. So biashara yoyote, kitu chochote ambacho ni business, ukikiweka katika mtazamo huo, ni jambo ambalo haliwezi kushindikana. Umeshanifahamu eh? Fanya kadiri unavyoweza. Na uzuri, siri ya biashara wakati mwingine ni kuanguka na kuinuka na kuendelea. Umeshanifahamu? Fanya tu, lakini ufanye katika namna nzuri ya kujua kwamba ninachokifanya nina kusudi nacho fulani, nitafika sehemu fulani. Umeshanifahamu? Kaa, panga mipango yako vizuri.
More music tuko naye kwenye ENewz.
Yes, bana, Mo Music mwaka 2016 haukuwa mwaka mzuri kwake. Mimi kwamba alipitia changamoto nyingi sana. Alikuwa na issue fulani hivi mahakamani yeye na baba yake. Alright, lakini pia ameenda kuzungumzia kuhusu wasanii kutumia kiki.
Alright, wasanii wasitumie kiki, wasanii wao wanafanya hit song nzuri, nyimbo kali, ili tu wasiweze kwenda kubeba bebwa na makiki. Wewe mtu unataka kufanya ngoma mpaka useme kwamba mimi nasema gani wapenzi.
Anyway, more music tuko naye kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV, anaizungumzia 2016 kwenye muziki wake.
Hai.
Nipende tu kushukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mzima, lakini kiukweli haukuwa mwaka ambao labda naweza kusema ulikuwa mzuri sana. Naweza kusema ni moja kati ya mwaka ambao sitausahau pia kwenye maisha yangu, kwa sababu ni moja ya nimejifunza vitu vingi, yametokea mambo mengi, nimejifunza kujisimamia mwenyewe, nimejifunza kujua nani ni nani na nani ni nani kwenye maisha yangu, kwa sababu nimepitia kwenye kipindi kigumu sana hapa katikati. Kwa mimi nafikiri ni swala zima la watu wasanii au wadau wa muziki kuweza kuwa na mfumo mmoja wa kutengeneza hit, kwa sababu watu wanategemea kwamba wawe na watafute kiki, labda kuna ugomvi wa fulani na fulani, afu baadaye inakuja inatokea show au hivi na hivi. Hakuna mziki mzuri. Watu wanatakiwa sasa hivi 2017 wawe na choice ya kuangalia mziki mzuri. Mziki mzuri sasa hivi haupo, watu wanaangalia kutengeneza hit song. Hit song ije iwe kama option, lakini mziki mzuri uwe ni wa lazima. Kwa hiyo watu sasa hivi waangalie kabisa kwamba Mo Music ametengeneza ngoma kali, inasikilizika, safi, nzuri. Mbaya iwe mbaya kweli, lakini tusitegemee kwamba kuna kiki fulani ndo mtu aweze kutengeneza kitu kizuri.
Basi ungenieleza ule muda wangu, ningesoma hata gazeti. Aona najidhariri kutangazia umma na pendo, kumbe natendwa.
Bana, sana sana kwako wewe ambao uko mtaani na umekuwa ukitupa support ya kutosha kwenye Cheche kwa kuwa snitch mzuri sana. Yo Sam Sam, kwa mtu aishi pale, kwa mtu aishi pale, kwa mtu aishi pale.
Anaringa sana sana.
Na issue zingine kama hizo na ringa iko hivi. But anyway, Cheche inazidi kuhit na this time tuko na msanii au mwigizaji tu maarufu kutoka filamu za Tanzania, namzungumzia Suleiman Barafu. Tuko na Suleiman Barafu leo kwenye Cheche.
Barafu. Che, che.
We. Mimi nitakupiga makofi nikushushe.
Wewe unakwenda wapi wewe?
Tembea.
Babu, mshushe. Mshushe anatua.
Kimazingira mtaani tunaishi naye vizuri kutokana anaweza akawa anapita na usafiri wake, anapenda sana kwenda msikitini. Kwa akienda msikitini anakuwa gari anaiacha nyumbani, kwa anapita kwa mguu, anasalimia watu vizuri, anaenda msikitini, kirudi tena tunakaa naye kama hapa maskani, tunakaa naye tunapiga mbili tatu story, then anarudi nyumbani.
Mtu wa kawaida, ni mtu mzuri, tofauti na nilivyokuwa nikimwangalia mwanzo kwenye movie, nilikuwa naona kama yani ni mtu kama wa kumuogopa, lakini jinsi tunavyoishi naye Golani naona ni mtu wa kawaida ambaye tunakutana naye kwenye mambo mengi.
Mazingira yake kwa kweli ni ya ucheshi, ana utani sana. Tumetokea kumkubali kufuatana na mazingira yetu tunayoishi nayo, ucheshi, nidhamu ambazo tuko nao, lakini ni tofauti na tunapomuona kwenye movie. Kwenye movie actually anakuwa na zile movie zake za ukatili, jeuri nini, lakini ni tofauti kabisa.
Mwenyewe anajua kama tunampenda kwa sababu tupo naye karibu, ni mtu ambaye hajioni, hajidai, japokuwa ni superstar na nini, kwamba tunaishi naye vizuri, vijana, wazee, yani hana majivuno.
Kingine ambacho mingi kwa namuomba Barafu, mbali na kuwa rafiki yangu, nilikuwa naomba kuna vikundi vingi sana va kuigiza mtaani. Kuna vijana wengi ambao wanaigiza igiza nini. Kwa hiyo angalia hilo swala kwa ukaribu zaidi, anawasaidia vipi kwa sababu yeye ni mtu hapa mtaani kwetu, na almost hivi akawa anakuwa anatimiza kama miaka miwili hivi kwa mia au mitatu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba sana Empire sana kuwasaidia vijana ambao wanaigiza igiza, wapo vikundi mbalimbali vipo.
Kwa huku Golani aanzishe kikundi ambacho kiwakuze vijana kisanii kulikoni kuzula mitaani.
Barafu tunaomba kwenye hichi kijiji chetu, mtaa wetu, tuna vijana ambao wapo kwenye mazingira ambao wanatatanisha sana. Kwa hiyo tunaomba tupe msaada huo kwa ajili ya mazingira yetu.
We. Mimi nitakupiga makofi nikushushe.
Wewe unakwenda wapi wewe? Tembea.
Wenyeji nene mwangalie.
Babu, mshushe. Mshushe anatua.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope utakuwa umeenjoy yale mastori yote ambayo tumekuletea siku ya hapa leo. E bana, pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha my hair, My makeup, kila kitu kimekaa perfect kabisa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless Teaser, Teaser, Teaser.
Yes. Salute za kutosha kwao Coca-Cola kwenye ENewz leo. Salute za kutosha sana kwao TTCL kupitia Boom. Of course wanakupa nafasi ya wewe kuenjoy ile Boom Pack. Kila mwanafunzi anapata WhatsApp, Twitter pamoja na Facebook, bila kusahau Instagram bure kwenye simu yake, bila kusahau Serengeti Premium Lager na mashavu ambayo ametupa kwenye ENewz leo.
Yes. Premium logo.
Mimi naitwa Sam Misago bana, unaenda kuangalia right now picha na zile video ambazo mmezituma kwa ajili ya
Hello 5.
Yeah, Hala 5 yo, Hala 5 hivi, Hala 5 hivi. Wewe na washikaji zako na ndugu zako mmepigana picha kwa ajili ya Hala 5 you on TV muda huu kwenye ENewz.
Yes.
Bana, asanteni sana.
It's another beautiful day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Hi ENewz. Mimi namwambia hi jamani, niko na kula zangu makande. Bwana huyo hapa anaitwa Kevo Moshi, Hello 5 kareri yake akiwa Moshi, Sister Mary akiwa Kisomachi Secondary School na bibi yake naye akiwa Moshi, anawapenda wote. Jamani Kevo, tukaribishane makande basi. Bwana huyu mwingine anaitwa Martin kutoka pande za Stop Over, anapenda kumsalimia Haji Bakari na Hamisi Bakari, kamalizia kwa kusema hello 5. Okay, huyu hapa ameanza kwa kusema hello na mimi namwambia hello. Anaitwa Nela Moshi, anatokea pande za Dodoma, anapenda kuwasalimia familia yake yote, anaanza na mume wake Penzi anakwenda kwa jina la John Paul na wanaye Clayton pamoja na Kendrick, kamalizia kwa kusema hello. Wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kilio chako. Kumbuka kuweka ishara, kuweka mkono wako juu ukiwa unamaanisha Hello 5. Bye.
ENewz.